Kama unataka kunijua, ghetto ndo natokea.
Mambo vipi FocusBar TV na Focus iko mtaani. Mimi naitwa Amu na leo tunapiga story na kundi moja la mziki mtaani Junda, ambapo Junda inapatikana ndani ya mtaa wa Mshomoroni, wanaitwa Chapaz OG. Ungana nami katika episode hii, utafurahia. Subscribe, like, share. Hii ndio ile episode ambayo nimekuambia tunakuja tunapiga story na kundi la mziki kutoka Mombasa na kutoka Mshomoroni. Mambo vipi?
Poa poa, fresh.
Safi. Kwema?
Shwari kabisa brother.
Safi. Kwa majina unaitwa nani bro?
Mi kwa majina wananitambua kama Reina 254 na represent Chapaz OG. Mi ni rapper katika kikundi cha Chapaz OG.
Okay. Mambo safi. Na wewe unaitwa nani bro?
Mimi najulikana kama Silver Digital, aka Mapafu ya Simba, Nyongo ya Mamba, the only one overloading master.
Okay.
Hujasikia huwa naulizaga hivyo, sio?
Okay, kumbe mimi nimesikia hiyo kitu lakini nilikuwa sijakutana na mwenyewe bana.
Sasa mwenyewe ndo mimi bro. Hujasikia?
Okay. Poa poa. Hii kundi lenu kwa sasa hivi lilikuwa na muda gani?
Tulianza mziki since 2018 hapo. 2018 tuseme hapo. Sasa mpaka saa hizi ni miaka 5 years, yeah? Yeah.
Na ngoma ambazo sasa hivi mshaifanya ni mko na ngoma ngapi sasa?
Yeah, so far so good. Saa hizi tuko na ngoma 6 katika platform zote worldwide. YouTube pia unazipata pia, yani worldwide, nikizungumzia worldwide unaelewa kila kitu, yani Spotify kila mahali, Mdundo, Boomplay. So far so good, ngoma 6.
Okay. Na katika kundi lenu hili wewe umesema wewe una rap.
Masinga ama rap, naimba na rap.
Wewe hapa
Mi ni rapper, kuimba bado ndo niko katika mazoezi vile vile, lakini naweza rap ile mbaya, naweza nikachafua kinoma noma, yani hujasikia swajua,
kabla tuendelee na hii story, piga kapela, utapiga yake na mambo inaendelea.
au sio? Oe, nakwambia oe, naifanya inavyofaa, ndo maana inaenda faa. Rada ni safi, ni terena kwa mtaa, luku ni moto kamkaa, piga foto kasta, luku ilifanya toto kike wanchachishe kwa mtaa, au sio?
Safi sana. Zamu yako mkuu.
Okay, I can rap here. Okay. Sigara kubwa ni bangi na pombe sio maji. Kila siku niko juu kwa pressure na bila miguu hakuna mahali unaenda. Pesa iko loko walenje. Mother home anadai token. Mresha anadai na mcheza juu tangu mwaka jana hajaona M-Pesa. Oya.
Hiyo imeweza bana.
Wazi.
Hapa mziki wenu ambao mnaofanya kwa sasa hivi ukilinganisha na makundi ambayo wako hapa Mombasa, mnajiona mko rank ngapi?
Okay, tukisema ni kurank, acha mashabiki waseme, lakini nikisema najisemea mimi nitajiweka hapo katika makundi Mombasa hapa hapo top 5 hapo.
Top 5.
Siwezi kuambia namba ngapi hapo, lakini ni rank hapo top 5 bro. Chapaz OG to the world, au sio?
Safi sana.
Hujasikia?
Hiyo ni poa. Sasa swali moja, challenges ambazo umeona zikiwakumba kwenye ili kundi kimziki ni gani?
Alaikum salam.
Challenge, nikisema challenge ni nyingi sana katika mziki na pia nikija katika kundi letu kama mnavyotuona sisi hapa ni kundi, au sio? Chapaz OG ni kikundi na challenges ni nyingi mwanzo sana lakini ni venye nini naweza siwezi zizungumzia, ushaelewa, kwa sababu ni nyingi, hata nikianza kuzizungumzia sasa hii hapa.
Piga mbili, piga mbili.
Okay, challenge ya kwanza katika hii kundi letu la Chapaz, oe, sisi bana hatuna sponsor wala hatuna management yoyote. Sisi bana tunajimanage wenyewe, na mpaka sasa tunashukuru Mungu. Ukiingia kwenye YouTube channel yetu utaona kazi zetu ambazo tumefanya pale ndani ya Kubwa Studio. Tuwashukuru pia Kubwa Studio, hiyo imekuwa kitushika mkono, imekuwa moja ya kutusupport sana katika hii safari yetu ya muziki. Ni kama venye nilivyokuelezea challenge, siwezi ni hata nikianza kuzianzia sasa hii hata tunaweza tuka-act movie kabisa, lakini ni nyingi tu ushaona, lakini tunaomba Mungu tu atuzidishe, tuendelee kuwa pamoja, tufanye vitu kazi venye inavyofaa.
Changamoto kibao.
Safi sana. Kwenye kundi lenu nyinyi wawili, Ushawahi labda ukajiona hapa tumepiga hii ngoma lakini naweza nikaipiga hii ngoma peke yangu kati ya nyewe wawili?
Yeah, moja ya changamoto hiyo, kwa sababu hii timu yetu as a we are not a band setting, lazima tufanye mziki pamoja kila wakati. Hii ni kama crew, wacheki. So crew kama venye Sauti Sol huwaga inaweza mkaenda outside mkafanya collab kando kando, kila mtu kivyake. Unaweza ukaingia studio ukafanya kazi peke yako vile vile tu kama Sauti Sol venye tumeona wamefanya juzi, wameachia, kila mtu ameachia album yake, I mean EP, kila mtu ameachia EP. Sasa Chapaz tuko na hiyo freedom, tuko nao uhuru. Sasa hilo swali lako kifupi nishalijibu. Kifupi yani inawezekana. Yeah.
Safi sana. Hapa Mombasa bro, wasanii gani ambao unajua wako vizuri na ungependa labda kundi lenu kushirikiana nao, iwe ni kikundi ama labda ni msanii binafsi?
Sio. Mombasa wasanii bana, wasanii kibao, lakini ukiniambia mimi ni pick wenye naweza prefer kufanya nao kazi kama wangapi hivi, kama wawili watatu.
Piga kama top 5.
Mimi Mombasa hapa kuna wenye nawaheshimu sana, wenye nawasikiza, nawapata, na vijana wenzangu tu bado, Kigoto, Idisinga, Black Mpengwa, wacheki, tuko na Omslo Montana pia, yani kuna watu kibao kweli naweza kuzungumzia hapa Mombasa wenye natamani sana kufanya kazi nao. Wacheki, kina Papa la Kusini, sijui kama mnamtambua Papa la Kusini, one of the best rappers hapa Mombasa.
Ndio.
Shout out kwa Papa la Kusini, au sio?
Hii show inapita mtaani na FocusBar mtaani, napiga story na nyinyi mnapata mtaani huko.
Tuko street mwanangu hapa, wacheki kama hapa mitaa yetu Chapaz OG, washikaji wanatutambua. Tuko street wana sona tulivyojiachia hapa bana, kama hatuna kazi tuko free mtaani, au sio?
Watupata ghetto bana.
Sasa shughuli zingine apart from music ni nini ambacho mnafanya bro?
Mwaka ndo unaanza.
Ukizungumzia mimi kama Silver Digital ama fashion designer, ama clothing designer, hiyo ndo kazi na deal nayo.
Okay.
Mimi natengeneza deal na manguo mazee, kama cheki hapa mahali nilipo nimejivalisha mwenyewe, hiyo ndo kazi yangu yenye nafanya. Yeah.
Hiyo iko poa. Na bro,
Mimi bana kuhusu
Saida Sol hizo.
mashughuli shughuli zangu, side hustle zangu, mi bana, mi mwanabiashara, na kama kakangu alivyokuambia pale, yeye akiwa fashion designer, wewe unajiuliza tu mimi ni nani?
Huyo ni model sasa.
Mimi ni model, mimi ni fashion killer, na usio akitengeza mavitu pale, mi nachukua naingiza nazo mtaani.
Yeah. Yana model anaingia mtaani anafanya biashara,
Oya, mimi bana, ukinifuata stage utanipata, au sio? Mi nadili na mabodaboda, especially mi ni chairman katika stage hii, tuko hapa, ushaona. Wananifagilia wanangu, nashukuru bana, wanasikiza ngoma zetu.
au sio? Sana
Oya, shout out kwa bodaboda wote, au sio? Mombasani, au sio?
sana sana.
Mi pia ni mwanabiashara, ukija anga zangu kama unataka plot, nyumba, kila kitu utapata, au sio?
watu wanasema mziki Mombasa huo unapanda unakatika,
Mombasa waanzilishi ndo wametuweka sehemu mbaya, na cheki waanzilishi wa music hapa Mombasa ndo wamefanya mpaka hii generation yani imekuwa mahali pabaya, but shout out kwenye wameshikililia mazee hii industry, but Mombasa mziki haufanyi vizuri sana, bado tutafikisha mahali ambao wafaa kufika. Juu naweza sema sio mziki ufanye vizuri, sisi wasanii ndo tufanye vizuri.
lakini mziki unapiga vizuri sana,
Wacheki ya mziki wafanya vizuri sana Mombasa, wasanii ndo tujisahau pia, naweza sema hivyo, hatufanye vizuri, naweza sema hivyo kifupi. Juu tunajua kufanya kazi lakini hatujui kusukuma ngoma. Nikiongelea kama Chapaz, yani sisi wa kwanza tusiblame mwingine na kuanzia kwetu. Alafu ni kitu tumekuwa tuwaona tu kwa wasanii wenzetu pia hapa hapa Mombasa, si Mombasa peke yake, yani Kenya nzima. Kitu yenye nafaa tufanye ni tufanye kazi na tusukume kazi, tusio tunalalamika tu mapromota mapromota. Kazi nzuri haihitaji hata promoter, inaenda yenyewe.
inajitembeza yenyewe,
Huo mwanzo ndo mgumu tu, lakini ujue hakuna kitu chenye ambacho kina urahisi kwa mwanzo. So hawa wasanii wa kulialia jamaa, msione watu wamefanya kitu mkadhani wana pesa sana. Ni ile cheki kujiamini tu na kusema cheki, mimi naweza, acha ni invest. Ni biashara mziki. So hii investment tumeifanya hata kama bado haijalipa, tuko na hope inalipa hizi siku za karibuni.
lakini siku moja itapaa.
Juu huwezi amini kufikia saa hizi tumeachia ngoma ya mwisho mwezi wa, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 7 I think.
Hapo kuna miezi kama
Bonga la gap 5, 6 hapo ya kabisa.
5 6, sababu sasa hivi ni Januari.
So chenye ambacho kimetufanya tufanye mziki ni huko kutojituma, ushaelewa? Ndio nasema mziki wa Mombasa wafanya vizuri, lakini wasanii ndio tunajisahau, hatujitumi zaidi.
Labda niseme gap ambayo umeweka kutoka mwezi wa 7 mpaka sasa hivi ni Januari.
Yeah.
Kama labda ungekuwa na management, auone kwamba labda ingekuwa kuna ile kushurutishwa kwamba lazima mziki utoke, lazima mziki utoke, lakini ile kwamba labda management hakuna, ni ile unajichanga upige moja, ujichange upige nyingine.
Hiyo ndio changamoto kubwa. Ndio maana nasemaje, if you believe uko na talent, yule manager ama sponsor ama mwenye atataka kukufadhili mpaka aone chenye uko nacho. Hakuna venye utakuja utaniambia timu wa ma artist mazee mimi naimba alafu mimi nitoe pesa yangu ni invest kwako, mpaka uone potential mwanzo, sio? Je, mimi nikiinvest hapa italipa? So mimi sisemi eti ma promoter ndo ngumu kupata, hakuna yenyewe pia Mombasa, mwajua, na si Mombasa pekee yake, kila mahali. Mziki wa Kenya ni wa kujikokota tu hivyo hivyo tutafika nao, lakini hiyo management yenye tunazungumzia ni kitu muhimu sana, yani ndio part nzima katika issue nzima. Wacheki? Ukiwa na management unaweza ukasonga vizuri. Kama ndugu yetu Weko ako na management na muangalia venye afanya vizuri katika mziki wake. By the way ameachia ngoma juzi pia, ngoma kali sana. Cheki account yake Eko 254. Ni kijana mwenzetu tumegrow naye mtaani, wacheki na yuko mahali pazuri sasa hivi. Yani tunajivunia, wacheki kuna mtu hata kama Chapaz za tuachie ngoma kwa huu muda tumekimya, but kuna wenye ambao wanaachia, wana represent mtaa, wacheki na studio pia.
Ana represent hood.
Na generation yetu sasa hizi, hichi kizazi cha muziki sasa hizi wenye tuko sasa hivi, wacheki na Susumila ndo walituanzilishia huu muziki, yani wametufikisha mbali kwa hichi kizazi kipya. Kwa sababu nikizungumzia wasanii wengine wako wenye wamefanya vizuri nyuma, lakini wamepotea na wamenyamaza, but Susumila amekomaa, mmoja wao yani Susumila, kina Chikuzee wote wamekomaa, lakini Susumila amesimama vizuri, wacheki. Sasa changamoto ni hiyo hiyo tu, yani kubwa, changamoto kubwa ni ufadhili tu.
Studio gani ambazo hapa Mombasa ni ziko vizuri? Studio mbili tatu ambazo nyinyi mngetamani siku moja group yenu mwende mpige kazi pale, mpige kazi pale, sababu si lazima kwamba msanii huyu anarekodi ngoma yake sehemu fulani peke yake, lakini ukiona niyo hii moja iko vizuri, mnaweza kupita zote. Studio tatu ambazo ziko vizuri.
Studio ni nyingi sana hapa Mombasa.
Tukianza na Kubwa Studio ya kwanza kabisa hapo,
Kuna ukianza Kubwa Studio kama Brazameni anavyosema, ukija kwa Dalas Record pale kwa Mshale Bora, hiyo ni studio pia iko Mombasa. Ukienda kwa Shirko pia Likoni kule, au sio?
ya tatu, studio kubwa hizo zafanya vizuri Mombasa sana hizo,
Hizo ni studio ambazo zinafanya vizuri na tunazitambua kwa wasanii, kwa sababu ukienda kwa Shirko kuna Ally Mahaba, kuna Akeelah pale, ushaona. Ningependa nipige kolabo na Akeelah, ushaona, ama na Ally Mahaba, ushakuta, ama niende kwa Dallas pale nipige na huyu anaitwa nani huyu? Huyu ni Pekeche huyu dada huyu amefanya kazi vizuri sana. Huyu anajiita, nimemsahau kidogo. Oe, studio ni nyingi sana, au sio?
lakini studio kubwa tajika
Lakini sasa tatizo ni changamoto ni nyingi, ushaona, kwa sababu wanavyosema Waswahili, mkono mtupu wa ulambi, ushaona. Na sisi bana, so far so good mpaka sasa unavyotuona sisi ni sisi wenyewe tunajipeleka wenyewe. Yaani kama mimi Reina, mimi ndo kila kitu, kama venye Silva anavyokuambia, kama Silva yeye ndo kila kitu, ushaona.
shwari shwari,
Kidogo changu kidogo chake tunajisukuma, ushaona. Changamoto ni nyingi hapa Mombasa, mziki wa Mombasa umefifia, ushaona, kwa sababu hakuna ni mapromota, hakuna mabloga kama nyinyi, hakuna watu wa kusukuma huu mziki. Hakuna mtu ambaye atakuja atafute, wako wapi Chapaz ni Disemba sasa hii wanafaa wawe na show, ushaona. Unajua tukiwa tuko na opportunity kama hizo ama resources kama hizo ndogo ndogo tunapata, tunakuwa tuna uwezo hata wa kufanya collab na kama Mario, ushaona, kwenda Bongo kufanya collab na Mabantu, ushaona. Lakini hapa wasanii yani wanafinyana, ushaona, ni hapa hapa wale wakubwa ndo wanakula nyama kubwa, ushaona, wale wadogo ndo wanabaki
Wadogo ndo hawapati.
tubakishiwa mifupa hizo, tubakishiwa mifupa
wanabaki wanakula tu makombo, ushaona. Lakini hivyo hivyo tu tunaomba Mungu, na Mungu tunaomba tu atusaidie hapa Mombasani, tuje pia sisi tuje tuwe kama wale wakubwa. Sauti Sol wamefanya vizuri, ushaona, tufikia ni malengo ya juu, ushaona.
level level level
Na pia tufanye kazi kubwa kubwa ili tuzidi kujienua na tuzidi kuwa na mbawa ili tuweze kupaa nchi tofauti tofauti, tuzidi kufanya muziki wetu wa pwani uwe mkubwa zaidi, ushaona. Oe, ndoto ziko bana, talent ziko mtaani ghetto, ushaona. Oe, talent ziko nyingi lakini zinafifia, zinakufa mtaani kwa sababu gani? Mifuko bana inalia eko, ushaona. Oe, paka gavana, oe, mkiona hii interview nafaa bana musikie kilio chetu kama ma underground, ushaona.
Mfuko umetoboka.
Tunahitaji support yenu bana, usio? Sasa bana, huu ni mwaka wa kwanza tokea mchukue uongozi, ma MCA, ma MP, ushaona. Mnafaa bana muingie mtaani mchukue vijana. Sisi bana ndo serikali ya kesho, au sio? Vijana bana tumeamua tuache gani tushike mic bana, au sio? So kilichobaki sasa ni support yenu bana, muje mtutafute, mtuandalie ma event, au sio? Mashow kidogo kidogo pale, support yenu na tufikisha mbali kidogo. Pia sisi tutakuwa tunajiproud yani, pia sisi tuko na watu na tutapata jina na tutapata heshima vile vile, ushaona. Na pia sisi tutaandalia message nzuri mtaani na tutakuwa kioo cha jamii, ushaona, kama venye tulivyo na ndoto. So tusapotiane tufike mbali, au sio?
Safi sana. Hao ni usia au ni maombi ambayo kundi linatoa kwa yule ambaye ni promoter, uongozi pia hata wa gava wa nini, uongozi wa county, vijana wamesema ya kwao kazi wanapiga vizuri. Promoter popote ulipo, kama unataka kuwekeza, hao jamaa wanatembeza biashara kama unavyowasikia. Kwa hiyo weka pesa, ongeze pesa.
Sasa
Kitu gani ambacho unachukia kwa huyu mwenzako kwenye hili kundi?
kitu ambacho nachukia kwa ndugu yangu, kusema la ukweli, vitu ambavyo nachukia siwezi sema kwa sababu yeye mwenyewe anajua, ushaona, na hawezi nifanyia vitu ambavyo kitu ambacho mimi sipendi, ushaona. Na
Wewe niulize mimi nikujibu, naweza nikasema chenye wachukia kwangu.
akinifanyia kitu kama hicho tutaelewana mimi naye, ushaona. So kwa sasa siwezi kujibu.
Umekataa kusema unachokichukia. Kitu gani unachochukia kwa huyu mwenzako? Kwa sababu nyinyi ni kundi, lazima kuna wakati tofauti zinatokea. Labda amefanya kitu fulani. Nini unachukia?
Chenye anachukia kwake. Huwa nachukia nikimwambia ukweli, sijua kuna mwenye anataka kuambia ukweli, sasa huwa nachukia nikimwambia ukweli akikataa, hiyo ndo nachukia tu. Yeah. Yeah.
Okay, wakati unajua mnapopatana ndo pia hata kufanya ngoma na kwa vibe na kwa moja.
Kabisa tunaelewana.
Na kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nifahamu kwenye hili kundi lenu. Nani mwenye wanaandika ngoma?
Kuandika ngoma.
Yeah.
Kuandika ngoma kila mmoja huwa anajiandikia ngoma. Maanake ukishasema ngoma kuna verse na chorus. So kuna idea, maybe idea, ushaona? Maanake kila mtu ana idea, ushaona? Mimi nikija na idea yangu tuna share idea, yeye akija na idea tuna share, kwa sababu sisi ni kikundi. Lakini kuandika kila mmoja anajiandikia mwenyewe, ushaona? Kwa sababu siwezi andika verse ambayo si yangu, najiandikia verse yangu na yeye anaandika yake, ushaona?
Alafu unachanganya mziki unatoka kama mziki. Okay, kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka nifahamu alafu tuende mnipigie freestyle ya mwisho tunafunga game. Makundi matano ambao wanapiga mziki. Na hataja alafu mnatoa moja, nyinyi ndio mnaingia pale. Safi.
Sasa sawa.
Sauti Sol, Barubaru, Hat the Band, Vijana Matata na Double Trouble. Mnatoa moja alafu najiingiza hapo ndani.
Yeah, hilo swali ni la kizushi brother. Kwa sababu
Ah, we piga
okay, mimi kwa kusema kweli hapo nitakuwa sina jibu kwa sababu umetaja makundi mengine yani yote amazing wacheki.
makundi.
So kidogo kwa hilo swali umenikanganya bro. Wacheki. Kwa sababu sioni tuki represent Sauti Sol, sioni tuki represent Barubaru, wacheki.
Sitakuuliza kwa nini.
Hilo swali bro ni gumu. Katika makundi umetutajia makundi mengine invisible, yani hayaonekani
Makundi ambayo
wallahi, yani umetutajia makundi mengine invisible.
level zake zingine.
Alafu pia swali lako pia lina utata pia kidogo, kwa sababu umenichanganyia Hujanichanganyia vizuri yani, jua hapa Mombasa umeniwekea timu moja peke yake ama crew moja, na mimi siwezi itoa pale. Wacheki?
Ndio sasa nafasi ni kwako kwamba wale ambao ni wengi unatoa, unajibandika, mnajipanga systematic.
Basi wenye naweza nikaondoa ni okay, naweza nikawatoa Sauti Sol basi tukaifit ile nafasi, kwa sababu wao naweza sema washa make it.
Okay. Yeah.
Yeah.
Vizuri.
Mimi mwanzo naweza kusema hilo kundi mwanzo. Kimimi kama mwanakundi, ushaona? Hilo swali lilikuwa nafaa uulize katika shabiki yetu, ushaona? Ungeuliza katika shabiki hilo swali. Maanake ukiniuliza mimi hata naweza kuambia mimi nitawatoa matata, ushaona? Kwa sababu gani? Sisi ni matata hata kuliko wao, ushaona? Kila mmoja bro anajiamini, na usipojiamini hauwezi fika mahali.
Bro, yo kujiamini ndo kitu ambacho kinatakiwa, ndo hata maana nimekuuliza ili unatoa ule ambao unaona huu mimi acha nimweke, mimi niingie na nipae.
Ndio maana hata katika mashindano huwa kuna mshindwa na mshindi, ushaona?
Kabisa.
Alafu pia kuna majaji, ushaona? Sasa ukifuata katika wale wanaoshindana, ukiuliza oya, nani mshindi katika wewe na huyu, kila mmoja atajipiga kifua aseme mshindi ni mimi bana.
Kwamba ni mimi. Safi. Kabla tufunge story yetu ya leo, nauliza kitu kimoja, ni bado ni artist hivyo hivyo. Hapa kwetu kuna mchekeshaji anaitwa Nyanya Rukia, na kule juu Nairobi kuna Erick Omondi. Hapo nani mwenyewe wewe unaona creativity iko sawa kati ya wawili?
Nyanya Rukia yuko more creativity, alafu ananichekeshaga sana, alafu cheki namfeel ile kinoma noma.
Kwa vizuri.
Erick Omondi mimi alinichekesha once tu yani. Ile siku aliyotembea akiwa amevaa sijui nini hivyo tu lakini Nyanya Rukia kabisa.
Kwa vizuri. Shout out Nyanya Rukia.
Mi bana mwanzo hata Erick Omondi mi hata simfagilii kwa sababu cheki yeye mwenyewe amesahau kazi yake, ameanza kuingilia mambo ya wasanii. Oya, Erick Omondi bana, jishughulishe na ukomedi wako, au sio?
Sio.
Kama Nyanya Rukia anavyofinika, na ukijisahau bana, ukiacha siti yako ndo ukakalie, ukasafishe siti ya mwenzako, utapata yako imekali, au sio? Sasa kwa hivyo hakuna cha Erick Omondi wala Eric Odhiambo hapa, Nyanya Rukia sana tu.
Safi sana.
Ni Mama Rukia ama ni Nyanya Rukia?
Ni Nyanya Rukia.
Nyanyarukia
Ni Nyanya Rukia. Alafu kuna mwingine pia mshikaji wangu anajiita nani? Mama Fatuma. Ni mshikaji lakini cheki. Oe, talent iko bana, iko vizuri.
iko vizuri tu, talent iko.
So
Kama Chapaz OG tumekaa sana, tumenyamaza. Mkiplot hivyo hivyo kufikia mwezi wa 4 tuna vitu motomoto tumeandaa. Kulikuwa kuna tofauti kibao nini wacheki, lakini tofauti zishamalizika wacheki. Alafu kitu muhimu, kazi zilikuwa cooperation ndio ilikuwa hakuna wacheki.
Release ndio ilikuwa bado
Sasa ya kitu kama hiyo. So mjipange jamaa, Chapaz haija kufa, Chapaz bado iko vizuri, alafu ndio kuja vizuri zaidi, au sio? Makolabo kama kawaida tunakuja na EP moja safi sana jamaa. Oh, mkiplot hivyo hivyo, sio? Mimi najua itaweza, itabadilisha mtaa, au sio?
social.
Social media hapo mtatupata kama Chapaz OG. Social media handles zote yani Facebook, Instagram, Twitter, Boomplay, yani kila mahali, yani Chapaz OG. YouTube channel pia Chapaz OG, utanitafuta kama Silver Digital ama Chapaz OG, utapata link zote hapo pamoja. Ukitafuta Chapaz OG kwa Instagram utapatana na Silver Digital hapo hapo, na utapatana na Reina 254 hapo hapo, au sio?
Safi sana. Piga kapela, tunazima mtambo.
sasa unauliza kama pilipili na washa, hii ni ukurasa au sio? Ndo nimeanza sasa, Reina 254 ndo nafunika ukurasa. Interview imekuwa moto na ndo sasa tumemalizia sasa, au sio? Ndo ile ile, au sio? Hakuna kubugi jamaa. Oe, shout out to Chapaz OG, au sio? Bana, shout out Kubwa Studio, pale ndo nyumbani, mziki wetu unatoka pale, au sio? Shout out to Grandmaster Techniques, au sio?
Teknenga, shout out kwa Techniques Teknenga.
Oe, oe, Papa Go hapa, au sio? Oe jamaa, Chapaz OG ndo kusema, au sio?
Bila kusahau jamaa, kuna studio moja inakuja moto inaitwa Vibes Nation, au sio? Keep it locked, utaijua vizuri, au sio?
Sana tu.
Hawa ni wanangu ambao umepiga nao story leo ndani ya FocusBar TV, TV mtaani. Endelea kusubscribe, like, share.